Mambo mabaya hayasahauliki mioyoni mwao, ila mema yanasahaulika kwa haraka.
Oh yes. Yes.
Kasema ndio maana maisha yako yanaweza kuongozwa na mabaya, kwa sababu ndio yaliyo ndani ya moyo wako.
Yes.
Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, ndivyo alivyo.
Ndivyo. Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema uwe na hasira lakini usitende dhambi.
Yes.
Jua lisizame, uwe umeachia.
Mm. Amen.
Shetani anapotaka kuharibu mpango wa mtu au maisha ya mtu, lazima ageuze usikivu wa watu.
Yes.
Ndio maana Biblia inasema watu wawili hawezi kwenda pamoja wasipopatana.
Yes.
Kwa nini mpatane? Lazima mtamkie mema yanayofanana.
Yes.
Lazima mtamke mema yanayoendana.
Oh yes.
Maana yake msipopatana mtatamkiana mabaya, na kila mpango ulio mbele yenu utapotea.
Mm. Yes.
Shetani anapotaka kuvuruga familia au kuvuruga kampuni au kuvuruga shirika, lazima achafue usemi wao.
Mm.
Lazima achafue usemi wao, ili kila mmoja atamke mabaya juu ya hilo jambo.
Yes. Yes.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Biblia inasema Mungu akaona wanadamu wanajenga mnara, alipowatazama akawachungulia, akasema na tushuke tuwachafulie usemi wao.
Amen. Yes.
Alipochafua matamko yao hawakuweza kuendelea na mnara.
Yes.
Matamko yalipogeuzwa kwenye ulimwengu wa roho, mnara haukuendelea.
Oh yes.
Biblia inasema wakatawanyika kila mmoja na lugha yake, hawakuweza kukaa pamoja tena.
Ndio. Yes.
Ninatangaza kama familia haitatawanyika kwa jina la Yesu.
Amen.
Biashara yako haitatawanyika, wala mradi wako hautatawanyika, wala uzao wako hautatawanyika, wala watoto wako hawatatawanyika kwa jina la Yesu Mungu aliye hai.
Amen. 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 Amen.
Kwa jina la Yesu Mungu aliye hai.
Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu Mungu aliye hai.
Amen.
Kila matamko mabaya hayatasimama juu yako, hayatakuwepo juu yako, hayatawezekana juu yako.
Yes. Amen. Amen.
Sema amen kama tuko pamoja.
Amen. Amen.
Wakatamkiana mabaya, usemi wao ukachafuliwa.
Yes. Mm.
Biblia inasema mnara haukuendelea, wakatawanyika kila mmoja na lugha yake.
Yes. Mm.
Kuna watu walikuwa na maono makubwa, wametawanyika kila mmoja mahali pake. Kuna watu walikuwa kama familia, neema ya Mungu iko juu yao, wametawanyika kila mmoja na mpango wake, kila mmoja na wazo lake, kila mmoja na namna anavyotafuta.
Yes. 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 Yes.
Hawakai kama familia, hawakai kama mume na mke, hawakai kama familia, hawakai na watoto wao, kwa sababu kuna matamko yamegeuzwa kwenye ulimwengu wa roho,
Yes. Yes. Oh yes.
na hawajajua kwamba hawezi kuendelea mpaka matamko yao yabadilike.
Mm.
Ndio maana Mungu katika utumishi wote wa kiungu, anapoona lugha imechafuka, anasimamisha mpaka wafike mahali wawe wamoja.
Amen. Yes.
Sifikiri ilikuwa mzaha alipoambia msitoke hapa mpaka Roho atakapoachilia. Yesu akiwepo aliwatazama akaona wanaanza kushindana, nani atakayekuwa mkubwa, nani atakayetuongoza?
Amen. Yes. Yes.
Akawaambia atakayekuwa mkubwa na awe mdogo.
Oh yes.
Alipomaliza kusema hivyo, asema mimi naondoka, lakini msitoke mahali hapa mpaka atakapokuja msaidizi wenu.
Amen.
Atawafundisha yote, atawatia nguvu, atawasaidia.
Yes. Yes.
Biblia inasema wakakaa mahala pamoja mpaka siku ya Pentekoste.
Amen.
Roho aliposhuka juu yao wakapokea ile nguvu,
Amen. Amen.
wakapokea ile nguvu. Haleluya.
Amen.
Wakawa na lugha moja, wakawa na umoja.
Yes.
Biblia inasema wakakaa kwenye umoja, wakafanya vitu vyote kuwa shirika, kuwa shirika.
Yes. Mm. Yes.
Walipowatazama kanisa likaongezeka, kanisa likakuwa.
Amen.
Kwa nini ilikuwa?
Amen.
Kwa sababu walikuwa na lugha moja, walikuwa na usemi moja, walikuwa na imani moja.
Yes.
Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akusaidie. Mungu akusaidie.
Amen.
Sema matamko yaliyo mabaya hayatasimama kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yaliyo mabaya hayatasimama kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.